Anakuja kuomba hapa msamaha. Kinyongo ametuzoea. Na hii bunge nimelea hawa jamaa.
Kinyongo.
Na hawa jamaa wanakujanga hapa wanachukua nyota yao na wanaenda. Kuna mama mwingine alikuja hapa ule mweupe, alichukua nyota na kaenda. Wanakujanga hapa wanatudharau. Sasa sisi wacha machokora tukae na bunge yetu. Kila mtu aende atengeneze bunge yao. Kinyongo hajaiendelea Raila hata maandamano. Sisi tushaipigana hapa tukashikwa. Sasa Kinyongo, wewe ni rafiki yangu lakini bye. Hapo ukikanyaga mbio utakimbia hapa hadi kitambi itaisha. Na mimi nikishasema nimesema. Oh, unajua nakudanganya. Maybe ukuje kama siko. Mr. Speaker, mimi nitaanza na mada ya wanasema Ruto, nitaanza na ya Gachagua ya Wakikuyu. Mr. Speaker, wacha tusidanganyane hapa. Wakikuyu hata waseme aje, hata waseme wao support Sifuna. Bwana, saa hii ukiangalia rekodi ya Sifuna, niangalia Gachagua, niangalia Matiang'i, niangalia Kalonzo, Wakenya wako na mambo ngapi? Mbili. Aidha Sifuna, aidha Ruto. Hata kuna Wajaluo wanatuambia, hata Waluya, hata kuna watu wanasema kama si Sifuna, wacha tupigie Ruto. Sasa wewe, hata Wakikuyu wakati Raila alikuwa anasimama hapa, wako wanatupigia kura na Raila alikuwa anapita. Tulikuwa tunaibiwa. 2027, 2022 hapo walitupigia kura. Si Raila alipita lakini akaibiwa. 2020, 2020, 2007 Raila walikataa kutupigia kura. Si Raila alipita. Hadi vita ikatokelezea 2013, I think ndo Raila alishindwa hapa, naweza sema ukweli. Alishindwa. 2013 Raila alishindwa. 2027 Raila alishinda. Wakikuyu walipiga kura. Hata saa hii, hadi 2017 walitupigia. Mimi nataka niwaambie Wakikuyu, si mbaya, kila mtu anapiga kura pale anataka. Na kama mmeamua hivi ina shida. Sisi wacha tutakufa na Sifuna wetu na Wakenya wenye mmekubali. Kama kuna Wakikuyu watakubali kupigia Sifuna, wamupigie. Na kama wenye watakataa pia wakatae tu. Mimi na kitu nataka niwaambie. Wakikuyu hata nyinyi pia saa zingine mkuenga na wakati wa kurudisha mkono. Sisi 2007 Raila alisimama na nyinyi, mkatuibia na tukuongea. Ukiangalia viti mingi za Wakikuyu, Raila akienda kwa kampeni ya Wakikuyu anapatanga, wanakujanga wanajifanya kwa Raila, Raila anawapatia. Hamuonangi hiyo. Sasa Sifuna tena amekuja, ameanza kuongea mambo yenu. Ndugu zangu, acha niwaambie Kikuyu. Hii Kenya sasa tuangalie nani atakalia kitu. Tunaangalia kuokoa Kenya. Hatuangalii nani atakalia. Kitu tuna lazima tukae. Lazima tukae kitu moja kama watu wa opposition ama watu wa Linda Mwananchi ama watu wa United Opposition, tukae chini tusikizane. Hii mambo mnapiga sijui Sifuna, Kalonzo, Matiang'i. Ndugu yangu, mkifanya mistake nawaambia hapa. Sifuna asimame peke yake. Kalonzo asimame peke yake. Hivyo tu. Na Ruto asimame peke yake. Hata mimi sitaenda kupiga kura, ndaenda tu kupigia governor peke yake. Hiyo tutashindwa asubuhi na mapema. Lakini Kalonzo, Wakikuyu wakikaa chini na Wakikuyu, acha niwaambie leo. Nyinyi ndio mlitupatia hii mzigo, mnaona mnalia hii. Sisi tukupigia Ruto kura. Nyinyi ndio mlisema huyu jamani Mungu. Ninyi ndio mlituletea. Mimi nasema for free. Kama mtaki kutoa Ruto, mtuambie. Mtuambie tu mtoke peupe, mtuambie mtaki kutoa Ruto. Nyinyi ndio mlitupatia hii shida. Mimi siteseki.
Yes.
Mimi siteseki. Unaona nikiteseka? Mimi kuna biashara yangu inaibiwa. Kuna gari yangu iko kwa barabara. Saa hii hatuangalii mambo sijui Mkikuyu ama Mjaluo. Kuangalia kutoa huyu jamaa. Na mkifanya hivyo, mnafikiria sisi hatuwezi ingia kwa hiyo tutam. Tunaweza ambia Sifuna sisi wote na tuende kwa hiyo tutam.
Hey, tutaingia tuta.
Na mulie.
Yes. Good.
Lakini kwa sababu ya Wakenya, kwa sababu tuna sacrifice, kwa sababu ya Wakenya wanateseka.
Very good. Yes.
Mtu mtoto wake amesoma, ako kwa mlango. Mtu biashara yake amefungua na biashara hakuna. Tuna sacrifice kwa sababu ya Wakenya. Watoto wetu wapate future mzuri. Kwa sababu tunasema ni one term. Msifikirie hata sisi tuwezi enda kwa State House.
Tutaenda.
Hatuna miguu, hatuna nguo za kwenda State House. Sinyi mnaendanga usiku na tumenyamaza hapa. Wakikuyu, nimewaheshimu.
Waambie.
Wakorino si juzi juzi mlienda mkisema mwadhani mwadhani wagoso.
Walienda.
Otiro no uru, otiro no uru. Ndugu zetu, mwache kutupima bangi hapa.
Walienda.
Kama mnataka Ruto aende, lazima tuongee one language. Na mkianza hizo mambo zenyu, msifikirie, wacha niwaambie. Sifuna hakuna mtu alikuwa anajua Sifuna anaweza fika pale amefika, na ni Mungu. Sifuna Mungu ndiye alipanga atafika hiyo mahali amefika. Na mtu akikuwa na nyota lazima mshike mkono. Hata hapa Jacaranda. Mimi naweza ongea hapa miaka nenda miaka rudi na kuna mwenye atakuja tena anipite. Lazima tusupport huyo mtu. Mwache hiyo tabia mko nayo. Mwache hiyo tabia.
Mimi nataka niongelee mambo ya Homa Bay kwa sababu mimi ni mtu wa Homa Bay. Gladys Wanga, wacha nikuambie, Homa Bay ni kubwa kushinda wewe. Wewe ni mwanamke umeolewa Homa Bay. Na wewe ni gavana wetu. Hii mambo unafanya Wajaluo kupigana Wajaluo kwa Wajaluo, wachana hiyo tabia. Fanyia Wajaluo maendeleo. Na mimi nataka niwaambie, hii Linda Mwananchi, hii ni tsunami. Hata ufunge hiyo Jakabunde, sijui inaitwa Jakabunde. Jakabunde hata ifungwe. Sisi tutaingia nayo Jakabunde na tutang'oa. Tutapita na mtu Mungu mmoja. Babangu amuke, lazima mtoto wa mtu mwenye ataenda kwa hiyo mkutano karibu hiyo mkutano. Tutakata makende ya mtoto wa mtu hapa. Tutamuua makende tutatoa. Kama unajua hujatahiriwa. Kaluma. Kaluma unajua ni maybe I think wewe ni tasa hujaiza. Gladys Wanga ni kama hujaiza. Wewe mama naitwa sijui mwingine wewe anaitwa sijui nani huyu mwingine hivyo bara. Hivyo bara ni tasa. Hao watoto mko nao mmenunua. Kama unajua ni mzazi wewe ni mheshimiwa ni umezaa na bado unasema wakijaliwa pigane. Wacha mjaliwa muda aenda kufa hapa. Mtawakula. Mjaliwa wote akikufa kwa hiyo mkutano, Gladys Wanga utakula hao watoto. Hata sasa hivi huyo mama anaenda kwa mkutano pale mahali amesanya watu watatu watatu wamekula jaba, watu wa machokora wenye wajielewi. Watu wametoka Uganda, anawaambia ati mkutano Linda Mwananchi ikiisha, mnipigie simu nitume kitu. Kumbafu wewe. Wewe mama. Wewe mama, unafanya kongo Homa Bay kazi saa ngapi? Na mimi nauliza, huyu mama tulimchagua Homa Bay ama tulimchagua State House? Huyu mama hakuna siku anaweza kaa kwa ofisi ya Homa Bay. Ukienda yuko. Una bwana nini hiyo kitu ameweka nini yenye huwezi kalia? Nataka nikuambie Gladys Wanga. Nimekuheshimu na sitaki nikutusi. Gladys Wanga, utarudi Kisumu. Bwana Gladys Wanga anaitwa Wanga. Riembo zako ni. Zako ni zako maber, zako ni zako marachi. Wanga, huyu mwanamke amekukaliwa huwezi mfukuza rudi kwao. Tafuta bibi mwingine. Nitakuletea bibi ndio huyu. Nimekutafutia bibi. Wanga ndio huyu bibi nimekutafutia. Huyu ndio bibi nimekutafutia. Huyu mama lazima aende. Huyu mama yeye ni mama lazima aweke watoto pamoja, lakini anafanya watoto wakipigana. Na kuambia pale Sifuna yako.
Kiatu yake
Pate lina James Orengo yako. Pale Babu Owino Wuod Ongili pale yako. Na kuambia baba wangu amuke. Hiyo rali tutafanya. Makende ya mtu itatoka. Na kama uko na makende 10 kuja kwa hii mkutano wa riba.
ni mbili tu.
Nikimalizia, Wajaluo Homa Bay. Wiube konyo wadieri. Dhako control uma na kanyitendo. Uwalo unu. Bwana, wacha niwaoleshe kwa Kijaluo. Mjaluo kutoka Homa Bay, Oyugis, Mbita, Gwasi, Kondele, usiende pale ndugu yangu. Mimi nitatoa makende ya mtoto wa mtu walai. Makende ya mtu nitaenda nayo. Iwalo.
Ekeole na Nyangu Kirogwa, hata niko na jina ingine inaitwa Logera.
Ai,
Na Mr. Speaker, mimi ni mtu wa two term na sibadiliki. Na mimi nataka niwaambie hivi.
hapo kwa dolodolo ndio tu.
Mada imekuja hapa Mr. Speaker. Wamesema kwamba ati Ruto anataka kubadilisha katiba. Ati William Ruto asikuje kutuuliza sisi akitaka kuuza kitu huko State House, Mr. Speaker. Mimi hapa niliambia William Ruto, ukiona tu kitu inatoka pesa hapa State House, uza hiyo kitu Mr. Speaker.
Asante.
Ause kabisa, kwa sababu sio sisi ndio tulileta huyu William Ruto. Mr. Speaker wetu wako pondo, hata ajielewi. Mr. Speaker, hao watu ndio walimleta, na hao watu Ruto amewasomea sana. Hiyo biashara zao unaiona hapa za kuuza hizi vitu madawa za mende, dawa ya kunguni na viroboto.
Na sumu ya panya.
Mr. Speaker, ukienda hapa Speaker inasema dawa ya mende, dawa ya kiroboto, dawa ya whatever. Mr. Speaker, Ruto ndiye ametengeneza saa hii CBD sio chafu. Makaratasi ya dawa ya mende zilikuwa zimeharibu pale CBD.
Kweli.
Saa hii CBD imeng'ara kwa sababu William Ruto ameng'arisha.
Green kila mahali.
Mr. Speaker, sikiza. Hapa Kenya, Ruto amefanya Kenya inaenda kuwa first world in the world. Mr. Speaker, ukienda Nairobi saa hii utapotea kwa sababu Ruto ametengeneza. Na sijui leo ameenda kulaunch ati Kenya 2060, Mr. Speaker. Na hiyo 2060 wacha niwaambie, hao watu wenye wako hapa hivi wakifuata hii mtu anaitwa Rigathi Gachagua, Mr. Speaker. Mimi nataka niambie hao watu, mrudi mwende kwa Kenyatta. Huyu Kenyatta mzee, mwende muulize Mama Ngina. Huyu Kenyatta Uhuru alizaliwa mzee akifikiria nini? Kwa sababu kama ni hii akili ya Rigathi Gachagua ati ndio mtapata hiyo kiti, itaenda 100 years.
Kiwa mlevi.
Ndio murudi hiyo kiti irudi mlima. Mr. Speaker, wacha nikuambie, hao watu wametuzoea maendeleo kila mwaka, walikula yao 10 kwa Uhuru Kenyatta, wakakula 10 kwa Kibaki.
12.
Sasa ati William Ruto ndiye aende 10, aende 5, hii haiwezekani.
Mano wadagi.
William Ruto, mimi nilikwambia ulikuwa na katiba kwa State House, alikuwa anaitwa Raila Amolo Odinga. Huyo ndio katiba ama ni nani ndiye alitengeneza hii katiba ya 2010?
Yeye.
Si ni Raila Amolo Odinga? Sasa Raila ndiye alitengeneza, na sasa Raila yuko. Sasa wewe uko hapo, enda usome hiyo katiba vile inasema, mwisho ikisema funga hiyo katiba, funga tuanze ingine upya. Mr. President, tukianza upya uende tama 50, sisi hatutaki kujua. Mr. Speaker, kwa sababu mimi nimeteseka kwa hii serikali na ni serikali sikuchagua. Alafu mtu mwenye alichagua anakuja ananiambia Yero Masai ati wo sijui tuende tutoe William Ruto. Tutoe William Ruto ya kumbavu zako. Kaa na Ruto wako pale State House. Zoea Ruto mpaka 2032. Zoea Ruto mpaka saa hii tuko na kijana anaitwa Raila Odinga Junior. Mimi nataka niambie jamii ya Wakikuyu, mkitaka msamaha wetu na roho yetu itulie, haya wacha tusimamishe wakati ikifika Raila Odinga Junior mumchague. Mkipiga debe block, tutasema sasa Kenya imekuwa mzuri, ndio tutawapatia sasa. Huyu ndio wa mwisho.